Ni mwamuzi ambaye unachezesha mapambano. Kuna vijana wengi ambao ni watoto wako ambao unaona hapo kwenye ring, si ndio?
Ndio.
Juzi Dulla Mbabe amepoteza, si ndio?
Ndio.
Baada ya kupoteza, sababu kubwa na maana amekuja kuitoa kwamba alipanda kwenye ile fight akiwa na injury ambayo pengine yeye kumweka kwake nje ingeenda mpaka miezi 9, lakini amelazimika kucheza kwa sababu pesa alikuwa hana.
Mhm. Mhm. Pesa ilikuwa hana. Ndio sawa sawa.
Yaani umeona hiyo? Yaani mtu anaumwa lakini ameamua kucheza kwa sababu pesa hana.
Ni kweli. Kucheza kwa sababu pesa,
Hivi kuna muda huwa mnawashauri hawa vijana?
yani humu mote ndo napokuambia. Unajua kwa kama mimi mwenyewe wakati naumia bega,
Mm.
Yaani kwa mujibu wa daktari nitakiwa kwanza nikae miezi at least 3. Lakini kabla ya miezi 3 nikajitonesha. Ukilitonesha sasa si miezi 3 tena.
Naanza upya.
Tena nitakuwa ukae sasa 6.
Du,
Bahati mbaya likaja likitenguka ni mwaka, likitenguka tena hapo basi wewe tena ndo shughuli imeishia hapo.
ndo shughuli imeisha. Mm.
Sasa unakuta vitu kama hivyo vinatukosti sana kwa kweli, tuko wengi. Kuna mwingine ni kweli, kuna mwingine inawezekana si kweli, lakini kila mtu anakuwa ana nani yake. Lakini kiuhalisia kutokana na maisha yetu ndo kama hivyo alivyosema yeye mwenyewe anajua asili yake kwamba alikuwa na injury, lakini tatizo nini? Ni pesa. Sasa vitu kama hivyo ndo shida.
Okay.
Ushawahi kuwa na beef na bondia?
Nani mimi kwenye upande
Baada ya kumchezesha pambano lake akaona kwamba hujamfanyia fair.
kiuhalisia mimi sijawahi kuwa na beef na bondia.
Na upo sehemu ya uongozi, si ndio?
Mm.
Baada ya fight ya Dulla na Twaha Kiduku, moja kati ya kauli ambazo Dulla alizozitoa ni kwamba mapambano yake yasimamiwe na Pendo Njau.
Ndio, naikumbuka.
Na sisi tunaona Dulla kweli akicheza Pendo hatahusika kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine.
Mlishawahi kufanya jambo lolote la kuwaita kati na kuwasuluhisha?
Tumeshawahi kujaribu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alilalamika, kwa sababu Pendo ni kiongozi mwenzetu, tuko naye katika ile kundi la watu 8
Mm.
Nani?
niliyokuambieni, yeye ni mjumbe kule. Aliwahi kuliongelea, tukajaribu kutaka kuwaweka sawa, lakini sasa hii huwa ni haki ya kila mtu, hata mahakamani mtu akisema hakimu huyu simtaki, kwa hiyo inakuwa haina jinsi, ila tunajitahidi tu kuwaweka sawa kwamba waelewane, lakini ile ni huwa ni haki ya mtu kwamba bana kisasa bana mimi si hakimu simtaki, hata mahakamani tunaona anabadilishiwa.
Okay. Sawa, sisi tukushukuru kwa wakati wako.
Na okay.